Mtu mmoja wa hali ya kawaida tu anasimulia, anasema nilikuwa nataka ninunue gari, sasa nimeuza kahawa, nataka ninunue gari. Nilipowashirikisha wapendwa wangu walio na magari, yaani anawashirikisha wapendwa walio na magari, anasema mimi nataka ninunue gari, ila lililo dogo kuliko la kwenu. Wakasema wewe utaweza kutunza gari wewe? Ili utaweza? Huwezi wewe, achana nayo tu. Ukitaka kusafiri tutakuwa tunakupa lift. Usije ukanunua gari, utateseka. Watoto wako wanapotaka kuolewa, jamani, mnichangie, maana watoto wangu wanataka kuolewa. Na kina mama walio na tabia mbaya wanasema, wewe unaruhusu mtoto wako aolewe na ndoa zinazosumbua hivi? Wewe ndoa zinasumbua, ndoa ni msalaba mbichi. Unataka kuanzisha duka la kuuza vitambaa, yaani ndoa nzima hii ni maduka 100 na kidogo, na wewe unataka kuanzisha kile kitu, sijui kama utaweza. Nasema hivi, watu sio wema, mwema ni Kristo peke yake. Na ukipata mtu anayekutia moyo, hata kama anakutia moyo kwa unafiki, pokeana hivyo hivyo, maana kesho atakusaidia ule unafiki utaondoka. Kama leo anakutia moyo, hata kama anakutia moyo kwa unafiki, pokea. Sema amina. E Bwana kubariki na kukutunza, huku moyo wako umeinama kwa ajili yako. Wewe sema amina, amina, amina. Maana kesho akigeuka hata kukutia moyo kwa unafiki utaondoka. Kwani hatujatokewa rafiki zetu wakituzunguka wakawa watesi wetu, wakawa adui zetu wakubwa tu, wakaja kutuua, wakaua na ndugu zetu, wakaenda kwa waganga wao wa kienyeji, wakakunenea vile wanavyojisikia, wakakubeza wewe mama, wakasema hata mavazi yake hayampendezi, vile tu anavyotabasamu meno yake ni mabaya, hata umbile la panya lilivyo nene halimpendezi. Ulishiriki kumuumba huyo mtu unayempiga vita, ulikuweko alipokuwa anaumbwa. Sisemi na kanisa lililopotea, nasema na kanisa lililo imara. Tusipigane vita sisi kwa sisi, kama ni kumpiga vita adui wa msalaba aitwaye Shetani. Niliwahi kusema hapa, nikisema najua watu, ukiwa mwana maombi mzuri, wanakuja wanasema wewe unajifanya mwana maombi, wachawi wakija hapa kukugandamiza wewe, hutaweza. Na kweli ile roho ya maombi itafilisika, itakufa, itaondoka. Wataanza kuinuka sema wao wenyewe. Tulisema kiroho chake kitapoa, hata sasa kimepoa. Na ndio maana mtu ukiwa mnene kama mimi, wanasema atakuwa na magonjwa huyu, atakuwa na magonjwa ya unene. Mimi sina magonjwa, sina magonjwa hata moja.